Karibu sana, hii ni Real Media, ni sehemu sahihi ya wewe kupata taarifa mbalimbali zinazotokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia kombe la klabu bingwa barani Afrika katika hatua hii ya kuqualify au hatua ya kufuzu, unaweza ukaita CAF Champions League qualification stage. Leo kuna michezo mingi inalindima katika viwanja mbalimbali barani Afrika. Michezo hiyo nitakwenda kukutajia kila mchezo ambao utakwenda kuchezwa katika siku hii ya leo ya Jumamosi tarehe 10 mwezi wa 9. Kabla ya kuendelea na kukumbusha, unaweza kusubscribe channel hii ya Real Media popote pale ulipo, na ukisha subscribe basi bonyeza alama kengele ili kuweka notification on, kwa maana kwamba kila taarifa tunayokupatia basi wewe utakuwa unapata. Lakini pia unaweza ukatufollow katika mitandao ya kijamii Instagram tunatumia jina la realmedia_online, lakini pia Twitter tunatumia @RealTV, Facebook tuna page tunatumia jina la Real Media. Kwa sasa moja kwa moja twende kuangazia michezo hiyo katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Mchezo wa kwanza utakuwa kati ya Volcano Club ya Komoro itacheza na La Paze ya Seychelles. Mchezo huu utachezwa majira ya saa 9:30. Mchezo wa pili ni APR ya Rwanda watacheza na Monastir ya Tunisia. Mchezo huu utachezwa majira ya saa 10. Mchezo mwingine ambao utaangaziwa na watu wengi katika Afrika Mashariki ni Simba kati ya Big Bullet watakaocheza na Simba. Mchezo utachezwa majira ya saa 10. Mchezo mwingine ni Cape Town City ya South Africa watacheza na Otoyo Dioyo kutoka pale nchini Congo. Mchezo utachezwa saa 10. Mchezo mwingine utakuwepo kati ya Hawk ya Gambia atacheza na Horoya ya Guinea. Mchezo utachezwa saa 10. Mchezo mwingine utakuwepo kati ya KMK ya Zanzibar, wao watacheza na Al Hilal Tripoli ya nchini Libya. Mchezo huo utachezwa majira ya saa 10. Mchezo mwingine utakuwepo kati ya Red Arrows ya Zambia, wao watacheza dhidi ya Primeiro de Agosto ya nchini Angola. Mchezo huo unachezwa majira ya saa 10. Mchezo mwingine ni Zalani ya South Sudan ambao wao watacheza dhidi ya Dar es Salaam Afrika, mchezo ambao pia tutauangazia. Mchezo huo utachezwa majira ya saa 10 jijini Dar es Salaam. Mchezo mwingine utakuwepo kati ya Matlama ya Lesotho itacheza na Coton Sport ya Kameruni. Mchezo utachezwa saa 11. Mchezo mwingine utakuwepo kati ya Stade Madiji ya Gabon itacheza na Plateau United ya nchini Nigeria. Mchezo unachezwa majira ya saa 11. Lakini mchezo mwingine pia utakuwepo kati ya Dipu Mongomo ya Ghana itacheza dhidi ya Djoliba ya Mali. Mchezo utachezwa majira ya saa 12. Mchezo mwingine utakuwepo kati ya Olympic Liridi Bongoi itacheza dhidi ya Vipers majira saa 12. Vipers hao ambao walicheza na Dar es Salaam Afrika katika siku ya Mwananchi. Mchezo mwingine utakuwepo kati ya Negred ya Nigeria watacheza dhidi ya Soro ya Guinea. Mchezo utachezwa saa majira saa 12:30. Mchezo mwingine na ni wa mwisho kwa leo utakuwepo kati ya Bo Rangers ambao kutoka Sierra Leone watacheza dhidi ya CR Belouizdad ya nchini Algeria. Hiyo ndo michezo ambayo itakwenda kulindima katika viwanja mbalimbali leo Jumamosi, michezo hiyo katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Sasa baada ya kucheki hapo sasa twende moja kwa moja tukatizame michezo ye kadhaa. Tutakwenda kutizama mchezo wa Simba dhidi ya Nyasa Big Bullet, lakini pia tutaangalia mchezo wa Zalani dhidi ya Dar es Salaam Afrika. Mchezo hiyo itachezwa katika majira sawa ya saa 10. Sasa hapa tutakwenda kutizama mechi tano zilizopita za Nyasa Big Bullet, lakini pia tutatizama mechi tano za Simba zilizopita. Tunaanza na Nyasa Big Bullet. Unaweza kuona hapo katika mechi tano za mwisho jamaa hajapoteza mchezo hata mmoja, wameshinda michezo mitatu, wamedraw michezo miwili. Mmoja kati ya draw unaweza kuona walicheza na Kamazulu Barakas, mechi ilikuwa 1-1, lakini pia walishinda mchezo dhidi ya Lump United ambapo waliweza kushinda bao 3-1. Wakacheza mchezo mwingine pia Ekwendeni Hammers ambao waliweza kushinda bao 2-0. Wakacheza pia mchezo mwingine dhidi ya Mighty Wanderers ambapo waliweza kufungwa mchezo kutoa draw mchezo huo kwa 3-3. Mchezo wa mwisho Big Bullet wao walicheza dhidi ya TN Stars ambapo waliweza kushinda mchezo huo kwa mabao 8-0. Kwa hiyo unaweza kuona wapinzani wa Simba katika michezo mitano iliyopita wao hawajafungwa mchezo hata mmoja, wameshinda michezo mitatu, wametoa sare michezo miwili. Sasa tunakwenda kutizama Simba wao katika michezo mitano iliyopita. Michezo mitano iliyopita Simba ameshinda michezo miwili, wamefungwa miwili, wametoa sare mchezo mmoja. Miongoni mwa michezo hiyo wamecheza na Kagera Sugar katika ligi, wameshinda mchezo huo mabao 2-0. Wakacheza pia na Asante Kotoko mchezo wa kirafiki pale chezeka pale nchini Sudani, wameshinda mabao 4-2. Wakacheza na Hilal Omdurman wakafungwa bao 1-0. Wakacheza na AS Ata ya Djibouti, mchezo wa kirafiki Simba alipoteza mchezo huo bao 1-0. Mchezo wa mwisho Simba amecheza na KMC, wametoka sare ya mabao 2-2 katika ligi kuu ya NBC. Kwa hivyo unaweza kuona Simba katika michezo mitano iliyopita wameshinda michezo miwili, wamefungwa michezo miwili, wametoa draw mchezo mmoja. Sasa ukija katika head to head hakuna data zozote, kwa maana kwamba hawajawahi kukutana kati ya Simba na Nyasa Big Bullet. Sasa baada ya kutizama hilo, tutakwenda kutizama mchezo mwingine hapa. Tunakwenda kutizama mchezo mwingine hapa wa Yanga dhidi ya Zalani. Tunakwenda kutizama mchezo wa Yanga dhidi ya Zalani. Unaweza kuona Zalani wao hakuna mechi yoyote inaonekana hapa walioweza kucheza, lakini nafikiri rekodi hizo zitakuwepo. Sasa tukiachana hao, tunakwenda kwa Yanga moja kwa moja. Yanga katika michezo mitano iliyopita, Yanga wameshinda michezo mitatu, wametoa sare michezo miwili. Miongoni mwa michezo hiyo unaweza kuona hapa wamecheza dhidi ya Mbeya City katika ligi kuu, wametoka draw ya 1-1. Wamecheza na Mtibwa wameshinda bao 1-0. Wamecheza na Polisi Tanzania wameshinda bao 2-1. Wamecheza na Coastal Union wameshinda bao 2-0. Lakini mchezo wa mwisho wamecheza na Azam ambapo wametoa sare magoli 2-2. Kwa hivyo unaweza kuona hapo Dar es Salaam Afrika michezo mitano wameshinda michezo mitatu, wametoa sare michezo miwili, lakini pia hawajawahi kukutana dhidi ya Zalani. Dar es Salaam Afrika na Zalani wao hawajawahi kukutana katika kombe lolote lile. Kwa hivyo huu utakuwa mchezo wao wa kwanza dhidi ya Dar es Salaam Afrika na Zalani FC. Kwa hivyo hizo ndo mechi ambazo nimeweza kukuonesha hapa. Sasa ukiachana na hilo, tunakwenda kutizama mchezo mwingine hapa wa kombe la shirikisho. Kombe la shirikisho tunakwenda kumtizama Geita Gold Mine. Tunamtazama Geita ambaye Geita naye anacheza mchezo wake hapa, anacheza dhidi ya Al Hilal ya Sudan ambapo watacheza sasa. Tunakwenda kutizama mechi tano zilizopita za Al Hilal, unaweza kuona hapa ameshinda mchezo mmoja, amefungwa michezo miwili, ametoa sare michezo miwili. Miongoni mwa michezo hiyo unaweza kuona alicheza Al Hilal Omdurman akatoa sare 2-2, amecheza Al Hilal anatuti akatoka draw 1-1, akacheza na Hilal El Obeid amefungwa 3-2, akacheza mchezo dhidi ya Hilal El Fasha amefungwa mchezo mabao 3-0, akacheza na Al Khartoum akashinda bao 9-3. Kwa michezo mitano kashinda mchezo mmoja, akatoa sare michezo miwili, kafungwa michezo miwili. Geita wao unaweza kuona hapa michezo mitano ameshinda mchezo mmoja, draw tatu, wakifungwa mchezo mmoja. Miongoni mwa michezo hiyo Geita amecheza na Polisi Tanzania, ameshinda mchezo huo bao 1-0. Akacheza pia na Coastal Union, Geita akatoa sare mchezo huo kwa 1-1. Amecheza na Simba, Geita akifungwa magoli 3-0. Akacheza pia na Azam, Geita akatoa sare ya goli 1-1. Mchezo wa mwisho Geita amecheza na Kagera Sugar, mchezo huo umetoka sare ya goli 1-1. Kwa hiyo unaweza kuona Geita mchezo mitano iliyopita ameshinda mchezo mmoja, lakini Geita dhidi ya Al Hilal hawajawahi kukutana. Hii ni mara yao ya kwanza kukutana katika kombe la klabu bingwa. Kwa sasa tuna cha ziada, tusubiri kuona timu hizi kama zitaweza kuibuka na ushindi, Simba, Yanga ama Geita. Kwa sasa bye bye.